Shabani, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa Shabani.
Nice.
Leo nimekuona ndugu yangu.
Asante.
Niambie mwananchi.
Ah, sina usemi, si tupo dada.
Sasa achia leo wanasemaje?
Gusa achia, twende robo fainali.
Ah, nikajua leo utaniambia twende kwao.
Hamna, gusa achia, twende robo fainali.
Mpo sawa sawa kabisa kwa matokeo.
Sa kwa leo hapa hamna kitu kingine zaidi ya matokeo ya pointi 3. So moja moja tunabaki.
Ah, mnataka matokeo ya pointi 3.
Yaani matokeo ya pointi 3. Kwa kifupi tu pointi 3 ndio muhimu.
Mnataka kwenda robo finali na tunafahamu kabisa mkienda robo finali kwenye zile ranking za CAF mnaenda kumpita mtani wenu. Mnatamani kuona hiyo historia ikijitengeneza?
Sana. Sana, wa kwanza mimi. Unajua kwa nini? Ukishafika hapo unaongeza timu zile zile 4. Akishapungua mmoja wetu zinabaki 2. Si ndivyo? Ni vizuri mimi na wenzetu tayari washatangulia uzuri. Ni sisi tunasubiriwa hapa.
Wenzenu kina nani?
Ah, wanajijua Kolosdadi.
Kumbe ni wenzenu eh?
Wanajijua. Ah, wale kimtani ni wenzetu lakini kwenye CAF Champions League sio wenzetu wale.
Ah, basi nikajua ni wenzenu.
Ah, kimtani huku sawa ni wenzetu. Ila huku kwenye CAF Champions League sio wenzetu kabisa.
Juzi tuliona goli la Aziz Ki liliwapa matumaini ya kuja kutafuta alama nyingine tatu leo. Leo unatamani kuona kitu gani kipya ama tofauti ama surprise gani?
Kikubwa ninachotamani ni kuona ushindi tu. Kwenye moyo wangu ninachotamani ni kuona ni ushindi tu. Awe ni Stephane Aziz Ki, iwe ni Clement Mzize aka Drogba au ni Drogba.
Mzize ni Drogba tena? Lakini tulikubali Drogba ni Kibu Dennis. Mbona mmechukua jina la
Yule ni Rasta mane.
Lakini ndo Drogba kipindi kile na Rasta.
Drogba mchongo msimu mzima goli moja.
Wanasema yule anafungaga tu mechi za CAF.
Ah, sawa, hatujakataa. Ila tuachane naye sasa, sisi tujikite kwenye game yetu. Akifunga Clement Mzize, big deal kwetu sisi. Akifunga Pacome Zouzoua, big deal kwetu. Yeyote, ila cha msingi sisi tunachohitaji hapa, gusa achia, twende wapi? Robo finali.
Na uzuri kabisa Skudu Makudubela juzi amesema katika mchezaji anamappreciate ni Pacome Zouzoua. Unaamini katika hilo?
Sio Skudu tu. Siku utashangaa anaongea Bruno Fernandes akizungumzia Pacome Zouzoua. Sio kama yani Pacome ni mchezaji mzuri.
Bruno huyo wa Manchester United?
Kila nani?
Huyo huyo wa Ureno?
Bruno Fernandes ni moja tu ile yule, lakini utashangaa anasifia kwamba hapo sio Skudu tu. Juzi amesikika mchezaji wao anajijua yule alosema kwamba Max vile Max kwamba ni role model wake sawa.
Yupi?
Huyo huyo juzi kasema mwenyewe, mtoto yani asemagi uongo. Yaani mtoto asemi uongo. Kwa hiyo siwezi kushangaa Skudu akisema kama Pacome. Pacome ni mchezaji mzuri na tunashukuru sana kuwa naye sisi. Na leo atafanya jambo.
Mchezaji mzuri kwa mtani wako ni nani?
Kwa wapinzani wetu.
Mtani sio mpinzani, maana mpinzani wako leo ni MC Alger. Mchezaji mzuri kwa mtani wako leo. Ah, kwa mtani wako ni nani?
Kwa timu ya wapinzani wetu, yani mchezaji mzuri.
Watani wa jadi wa Kariakoo.
Watani zangu ambao kidogo nasema huyu mtu. Alo, siwezi kuwa mnafiki, kuna mtu mmoja tu anapambana. Naweza nikamsema, sina nongwa mimi. Namkubali sana Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Zimbwe.
Amekuwa ni bora kwa muda mrefu.
Sana.
Bwana mwananchi, mimi nawatakia kila la heri bwana.
Asante sana, nashukuru sana.